Fuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Na tunafahamu kwamba kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye mchezo wao wa CR Belouizdad wa klabu bingwa barani Afrika utakaochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans wameweza kutoa ajira kwa vijana kuelekea hiyo mechi kwa sababu ya sistimu yao ambao walioianzisha ya kila mechi ya nyumbani kuweza kuipatia hamasa au kuweza kumpatia mmoja kati ya wahusika au viongozi au wachezaji wa klabu hiyo, imeweza kuwapatia vijana uwezo wa kuzidi kupata kipato zaidi. Kuelekea mechi hiyo, Young Africans imekuja na jambo lao la kuita siku hiyo iwe siku ya Pacome Day kitaalamu zaidi. Hiyo imewezaje kuwaletea vijana ajira au imewezaje kuongeza kipato kwa jamii ambayo inatuzunguka au kwa Watanzania? Hiyo imekuza au imeongeza kipato ndani ya wiki hii tu, kwa sababu ukija kuangalia wananchi wengi, hapa naizungumzia mashabiki wa Young Africans pamoja na viongozi, wameweza kuitikia uitikio wao wa kusema kwamba siku hiyo inatakiwa watu waweze kupaka bleach kichwani. Hii na imeonyesha kwamba watu wengi wameitikia huu mwitikio, mashabiki wengi wameonekanika masaluni tofauti tofauti wakiwa wanaweka bleach. Kwa hiyo kutokana kwa hamasa za Young Africans kuelekea huo mchezo, wameweza kuwapatia vijana ambao wanajishughulisha na masuala ya saluni kuweza kupata kipato zaidi ndani ya wiki hii moja, kwa sababu ukija kuangalia si watu 20,000 hadi 30,000 hadi sasa hivi ni tayari washapaka bleach. Imagine watu 30,000 wameweza kupaka bleach kwa hamasa tu ya Young Africans. Hivi ni kiasi gani ambacho vijana wanaojihusisha na saluni wameingiza kupitia hamasa za Young Africans? Hapo ndipo utakapoona kwamba Young Africans wanajitahidi kukwamua uchumi wa watu tofauti tofauti katika jamii kwa njia tofauti tofauti. Hii ndiyo inaitwa creativities, ubunifu. Na huu ubunifu una faida ndani ya klabu ya Young Africans na pia una faida nje ya klabu ya Young Africans kwa maisha ya jamii nzima ambao inawazunguka. Kupitia hili pia Young Africans wameweza kutangaza au kuingia mkataba na kampuni moja ya usafirishaji hususan bodaboda kwa ajili ya mashindano yao ya kimataifa na mashindano ya ndani. Hii yote imeweza kutoa fursa kwa vijana kwa sababu katika mkataba wao kuna kipengele kwamba atakayeweza kununua pikipiki hiyo basi ana ofa ya kupata helmet mbili zenye logo ya Young Africans, pia anapata bima ya chombo chake cha usafiri. Yaani imagine unanunua usafiri na bima ni bure. Ni namna gani ambayo imeweza Young Africans inaweza kuwa motivate vijana ambao wanajinjiji na bodaboda kuweza kuchukua bodaboda ambaye ina bima. Unajua ukiwa na kifaa ambacho kina bima una uhuru wa kufanya kitu chochote sehemu yoyote kwa uhuru mkubwa bila wasiwasi wowote, kwa sababu bima inakulinda katika sehemu tofauti tofauti. Bwana, hayo ndio mambo ambayo wamewafanya Young Africans kwenye wiki hii ya kuelekea mchezo wa CR Belouizdad, ambao wameweza kuwasaidia vijana wengi katika kuingiza vipato vyao katika maisha yao ya kawaida. Kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.